Nimesisitiza bado suala la viwanja vya mazoezi, lakini pia nimesisitiza nako pia mikoa iweze nao kwenda hatua nyingine, itafute maeneo ili wawe na viwanja vyao, lakini pia wawe na ofisi zao, na tumetoa ahadi ya kusaidia ujenzi wa hizo ofisi pamoja na viwanja, lakini pia na miundo mingine ambayo wataona kwamba inaweza na kwa uwezo wao na kwa nani msaada ambao tutawapa sisi, ikiwezekana nao wawe na sehemu zao kama technical centers kuliko sasa hivi ofisi zao nyingi ziko kwenye nyumba za watu binafsi na kwenye viwanja ambavyo viko mikoani kule ambavyo vinachezea, viwanja vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka angalau nao wao hatua nyingine wawe na ofisi zao pamoja na viwanja. Kwa akili ya kawaida tu utakapoviambiwa viwanja viwe na viwanja vya mechi, timu ziwe na viwanja. Hata huko Ulaya au nchi zilizoendelea viwanja mingi vingi vinamilikiwa na municipality vya kuchezea mechi. Kwa hiyo utakapowaambia hivyo, kusema kweli ni jambo ambalo haliwezi kutekelezeka, na mwenye akili ya kawaida tu hawezi kutoa hilo wazo. Isipokuwa kiwanja cha kufanyia mazoezi ni muhimu. As far as timu inacheza mpira, iko ligi kuu, haina kiwanja cha mazoezi, nyie hamuoni kwamba ni kichekesho hicho?
Pia sasa hivi wanacheza ligi kuu na wana train.
Sawa, sasa ndo tunaondoka huko, lazima wawe na viwanja vya mazoezi. Sasa kwa sababu wanacheza na wanatreni, tuache? Utaanza lini?
President, kuna